Tunaelewana? Sasa wewe kama uko bize hausikilizi, na kuambia hivi, utakuja kuyakumbuka maneno haya nayo yaongea hapa na urekodi kwenye notebook yako. Leo andika hii tarehe. Ni tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo? Tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wewe leta masiala. Tarehe ya leo utaikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Siwatishii wala nini, lakini kwa siku ya leo sincerely talking, kama huwa una mizaha kwenye mambo ya serious, leo kuwa serious. Wakati fulani wanaweza wakaanza kusema huyu ndugu sasa kwenye masomo ya ndoa sasa inakuwaje tena, maana ameanza kuhubiri. Lakini inapofika kwenye mambo ya msingi ni lazima tuwe serious. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mbona hamuitikii? Bwana Yesu asifiwe. Basi sawa. Mungu awabariki sana. Sasa nianze kwa kusema maneno yafuatayo. Mambo ya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kufanya nini? Ya kuzingatia. Tunapotafuta wachumba tunatakiwa kuzingatia au tunatakiwa kutambua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni hili. Tunapozungumzia uchumba ni hatua kubwa sana kuelekea kwenye ndoa. Uchumba ni hatua kubwa kuelekea wapi? Kwenye ndoa. Lakini tunapoelekea katika ndoa, jambo la kukumbuka tu kwamba mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa kama anatoka kwa Bwana, basi ukumbuke ya kwamba hata hela ya matumizi ulikuwa unaomba kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wakati ulikuwa hujapata boom, fedha ulikuwa unatoa kwa nani? Kwa baba yako, kwa mama yako. So basi unapohitaji kupata mchumba na kwa kuzingatia kwamba mchumba huyu au mke mwema anatoka kwa Bwana, you are supposed to be a heavy prayer. Yaani unatakiwa uombe maombi ambayo ni intensive. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Sasa hapa wakati mwingine vijana ndipo tunapofeli. Kwa sababu gani? Unashangaa mtu anaanza mahusiano alafu then uchumba hajawahi hata kufanya nini? Kuomba. Yaani yeye wakati fulani wanachokifanya ni hiki. Anamuona binti anamfurahia kwa sura. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nitaizungumzia baadaye. Akishamfurahia halafu ndio na pretend kwenda kumuomba Mungu. Lakini anamuomba Mungu lakini fikra zake tayari zinamhitaji fulani. Yaani anapiga magoti lakini kashamuona mtu fulani kwamba lakini Mungu nakuomba, lakini ukiniletea fulani nitafurahi zaidi. Sasa inakuwa ni changamoto. Sasa Mungu hapo anakujibu nini? Maana yake mpaka hapo automatically umekuwa umeharibu utaratibu na Mungu atakuacha tu uenende sawa sana jinsi ambavyo umehitaji wewe, na wala haitakuwa ni kwa tuombe. Mithali 19 na ule mstari wa 4. Soma fungu kama hilo kwa muda wako, kwa sababu muda wangu naona kidogo unakuwa unaenda kasi, najikuta sifikii malengo. Lakini jambo jingine ambalo natamani nilizungumzie hapa kwa wewe binti, kwa wewe nani? Binti, chagua mtu mwenye fikra za maendeleo. Kwa wewe binti na kwako wewe mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa naomba tuelewane. Naomba tuelewane jambo moja. Usichague mtu mwenye pesa, chagua mtu mwenye fikra za maendeleo. Sijui nimeeleweka hapo? Mabinti wamenyamaza, hawajanielewa. Chagua mtu mwenye fikra za maendeleo na usichague mtu mwenye pesa. Hivi sijui nimeeleweka?
Amina.
I see. Hawajanielewa bado.
Hallelujah.
Sasa naomba nikueleweshe jambo moja. Kijana ambaye unaenda naye au unategemea kuanzisha naye uchumba, katika kipindi cha uchumba anaweza akaonekana kuwa na pesa. Pesa si kitu, so issue. Anaweza akawa anatoka kwenye familia ya watu ambao wana pesa. Lakini tambua kitu kimoja, kama huyu kijana atakuwa ni mtu ambaye hana fikra za maendeleo, mtaenda kuishi wazazi wake wakifariki, ndugu yangu, utaomba uzikwe kabla hujafa. Yaani huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Chagua mtu mwenye focus. Na mara nyingi sana hiki kitu ndo kinawaangusha sana madada zetu. Yaani unashangaa nataka kumuona mtu mwenye gari na nini, lakini nikukumbushe tu kwamba unavyomuona mtu ana gari tayari ana historical background yake. Kuna mtu ambaye alimfanya akafika kununua nini. Leo hii wewe unakuja kumdakia tu kwa mbele, unafikiria atakuthamini? Anyway, basi sawa, tujaribu tuone.
Msije mkanichukia watu wa Mungu. Nasema tule ukweli. Sometimes ukweli wao unauma, lakini lazima tuuseme, si ndivyo? Kwa sababu tumekuja kuponywa na tunatakiwa kufanya nini? Kurudi nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini narudi kwa upande wa vijana, watu wa Mungu, vijana bila kuwape, yani bila kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenzangu, bila kufanya nini? Watoto wa kike wanapenda vijana ambao wanaonekana kujishughulisha. Hapo mmenisupport. Wanafanya nini? Wanajishughulisha. Hata kama huna, lakini unaonyesha ile dhamira, trial. Ninawapongeza vijana wa Musti, of course Mungu awabariki sana. Mimi ninaishi kule Lumbila. Lumbila ni chini kabisa kule. Nikashangaa siku moja ninamuona mtu wa Mungu tena ana cheo kizuri tu kanisani, lakini anauza, anasambaza bidhaa fulani. Naomba nisitaje. Ya, anasambaza na nikamwambia mtu wa Mungu vipi? Basi baada ya kuona shemeji yake akasema basi tumuungishe huyu mtu wa Mungu sababu anafanya nini? Anapambana. Anapambana. Hiyo ilikuwa ni wakati wa likizo baada ya kutoka nini? Field. Tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuseme hivi, kwa watoto wa kiume iko hivi. Unajua mambo kama haya wakati mwingine tunaweza tusiwe tunaambiwa. Kuja chepo peke yake na kuvaa kaunda suti na suti haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma masomo ya shuleni tu haitoshi, kwa sababu tunaelewa dunia tulionao sasa hivi kidogo ajira ni ngumu. So you have to be with extra mind. Unatakiwa uwe na vitu vya nini? Vya ziada. Wakati fulani hata mimi nilivyoenda kule kujitambulisha niliulizwa kwamba sasa wewe ni mwanafunzi, sasa vipi mtoto wetu atakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa kidogo ndo hivyo mikakati, kasema mikakati yangu ni 1 2 3, akasema ah, kijana safi. Basi beba mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So you have to be with a lot of mikakati, strategy, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kijana you have to be very smart. Usikalie tu kwamba ni kitabu, baada ya hapo venue, sijui baada ya hapo chepo, ukaishia hapo. Kuna maisha mengine tofauti na nini? Na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inaleta heshima. Jamani, naomba mnisomee ili sijui nilisome Mwanzo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3 na ule mstari wa 19.
Nasema,
Anasemaje?
kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utafanya nini?
utakula chakula.
Huyu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Ishia hapo. Maana yake kwa jasho lako utafanya nini? Utakula. Ni nukuu tu maneno ya Martha. Ilikuwa ni juzi. Alisema kwamba wana vijana, yani hata kagodoro, basi angalau afly fly. Kwa hiyo Martha, mimi nadhani akipatikana mtu ambaye ana strategy, huyu binti bana yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hajapatikana pengine mwenye strategy akaona kwamba huyu amekaa kimkakati, au unasema nadanganya Martha? Si unaona sasa. Kumbe mnajichelewesha wenyewe, alafu mnaanza kulalamika, oh sijui nini. Amehitaji, yani alichosubiri hapo ni mikakati yako tu. Alafu unaingia pale unamuelezea mikakati yako, godoro lipo nini, mambo safi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini nitasoma katika kitabu cha Mithali 19:15, lakini Mithali 31 na ule mstari wa 27. Kuna maneno mazuri hapo. Kuna Mithali 19 na ule mstari wa kwanza. Ningetamani wale mnaotufuatilia kwa njia ya mitandao mafungu kama hayo myafuatilie. Lakini jambo ambalo ni kubwa zaidi, jambo ambalo ni kubwa zaidi, marafiki zangu, hakikisha mchumba wako ambaye unatamani kuwa naye katika maisha yako, I mean a wife to be, au anatoka kwa Bwana. Hapo nakula pozi kidogo.